Wanawake wengi huhangaika na hususua safari ya kuweza kupata ujauzito, japo mwanamke anachangia kwa asilimia kubwa sana ya kushindwa kupata mtoto, lakini wanaume wanachukulia poa. Inawezekana mwanamke yuko vizuri, lakini mwenza wako inawezekana anatoa shahawa ambazo hazina mikia, shahawa ambazo ni chache, pia vile vile shahawa ambazo hazina uwezo wa kwenda kurutubisha yai. Ndiyo maana mpaka sasa hivi we mwanamke ukienda kupima unaambiwa uko sawa, lakini imekuwa ni ngumu sana kwako kuweza kubeba ujauzito. Mshirikishe mwenza wako, nendeni mkafanye vipimo sahihi ambavyo vitasaidia kujua changamoto ni ipi, ili muweze kupata tiba sahihi itakayowasaidia nyinyi kuweza kupata mtoto. Kwa kuendelea kukaa hivi na kusubiri, utasubiri sana na utaendelea kulaumu umelogwa au kuna tatizo gani, wakati ni kukaa nyie wote wawili kushauriana, mchukue hatua sahihi ambayo itawasaidia nyinyi kuenda kupata mtoto. Kwa elimu na ushauri pia endelea kufuatia chaneli hii, itakuwa ni mwangaza kwako na ukombozi katika familia yako. Karibu sana. Kama unapitia changamoto, chukua namba yangu kwenye bio tuwasiliane ili uweze kujifunza na kujielimisha zaidi.